Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na fujo za Tomkaka Nasibu Junior NJ, mtoto wa Tanasha Donna Oketch, fujo zake pamoja na shangazi yake Esma pamoja na bibi yake na babu yake na mama yake, pamoja sana.
NJ. Sawa sawa sawa. Esma Platnumz na Uncle Shamte. Burudani. Ah, pamoto. Mtoto mkorofi huyu.
Mtoto mkorofi sana.
Mtoto atakuwa ni hatari sana huyu. Sasa mwana mama yake, bibi yake anasema kwamba Diamond alikuwaga mpole sana na toka mpaka amefikia hapo Diamond hajawahi kuletewa kesi ya kwamba Diamond kapigana kule, Diamond kapiga mtu, Diamond kapigwa. Kwa Diamond mstaarabu sana, ni mpole kulingana na maelezo ya mama yake.
Amna, yule mtoto ni mchangamfu. Unajua kuna mkorofi na mchangamfu.
Mtu ambaye wa hivyo ndo kwa korofi hatari, vina hasira, yani kale anaweza kakakuua kabisa.
Karani.
Ka hivyo katoto ambao kana mahasira hasira kama ka NJ. Ha, kwa ni wakorofi sana yani wakikua mkorofi sana huyo. Anakuwa mkorofi sana. Huenda Katanasha ni kakorofi sasa by nature.
We sema tu watoto wa watu ni wakorofi. Mimi sijasema, mimi nimesema mchangamfu.
Changamfu manake anakuwa anacheka cheka tu yani hana hizo. Hiyo mkorofi unaona pia ni ngangali.
Sasa hivi serikali imeshakuwa ya moto.
Eh?
Ukiongelea mtoto wa mwenzako mkorofi.
Naam, hapo sio kosa. Mtoto mkorofi sio kosa ndugu yangu hapo. Unataka kunitisha.
Eh?
Unataka kunitisha.
Ah, serikali
Usinitishe, usinitishe, tusalimiane kwa miguu.
Serikali ya sivi ya moto. Sio kwa serikali hii.
Hamna ndugu yangu.
Si kwa serikali hii ya Mama Samia.
Sasa mchezo. Unasingizia watoto ni wakorofi.
Eh?
Mama anaongea kistaarabu tu, lakini umemwambia mwenzako ni mtoto mkorofi.
Sio serikali hii ya Mama Samia.
Kesi tayari. Changamoto.
Changamoto sana. Sasa Uncle Shamte hapa ameposti bwana video ambayo inamuonesha yule mtoto akiwa anafurahi pamoja na shangazi yake, bibi yake, na babu yake pia.
Yep. Yep.
Tuangalie kwanza video.
Nini?
Eh? Ana hasira.
Muone huyu. Njoo. Basi njoo.
Ah, babu sitaki. Njoo babu.
Njoo. Sasa mimi nikiondoka unalia, mimi nikija utaki.
Basi njoo.
Sasa nifanyeje? Basi mimi nasimama nikuangalie.
Njoo basi kwa bibi njoo.
Ah, unaleta mchezo eh? Oya.
Yaani anapenda kucheza kihivi.
So kama ambavyo umeiangalia hapo video hapo, unaona katoto kakorofi sana.
Kakorofi, umesema kakorofi ni utafungwa. Eh?
Katundu sana.
Kakorofi korofi.
Katundu.
Ah, usiogope ndugu yangu, ni kakorofi kweli. Tutafanyaje? Lazima tuseme ukweli.
Sasa serikali hii ya Mama Samia.
Lazima tuseme ukweli, lazima ukweli tuseme. Kakorofi kwa katoto aka ni katukutu sana.
Kanalia sasa akataki shangazi aende wala shangazi aje.
Esma akikasogelea kelele hatari. Akienda piga kelele sasa kanataka nini sasa? Asimame sasa. Tena akisimama tu kiganda bila kuja kelele.
Kelele.
Sasa mtoto hivi sasa unaweza kumpiga mabanzi, kumwambia chomeni sindano ya usingizi huyo. Chomwa sindano alale. Chomwa sindano moja ya usingizi afu analala. Tutakutana baadaye. Mtoto mkorofi korofi huyo nini? Wanafurahi wenyewe. Ko manake hawa kipindi Tanasha amekuja Bongo walikuwa hawaendi hata kazini.
Anafurahi, wanafurahi sana.
Wakuja tukaangalia katoto.
Yeah.
Si bosi yu mtoto wa bosi. Alafu mnakaa mshindo kuja kumwangalia. Haya sasa tafuta hela.
Kama mnakula tu.
Ndio watu kwambia tafuta hela. Kuna mtu nilikuwa nasema sema hivi, yani jamani tutafuteni hela. Yaani mimi kweli ndo kutolewa kwenye kikao cha ukoo na ambaye nikanunue sabuni mimi. Nikasema baba. Kwa jamaa analalamika. Mtu analalamika unaona kwa kufuata sabuni wewe. Malafu ni mbaya analalamika. Akirudi kikao kimeisha. Kama tutafute hela.
Ya kwamba wewe huna point.
Hauna umuhimu wote. Kanuni wao umeambia hapo mbali sana. Akamwambia mwingine niona alikuja akamjibu mwenzie akamwambia, mimi bana kwa sababu sikuwa na hela mafuta hata yaliisha ndani kama nimeanywa mimi. Nikasema watu ni hatari sana, hizi hela tuzitafute sana. Kwamba mafuta hata ndani hayapo, umekunywa mafuta hata wewe. Nikasema haki, yani watu wana mambo.
Watu wana mambo sana. Kwa hiyo bana, ndo hivyo, pesa inabidi inakuheshimisha. Unacheka kina Mama Dangote, Uncle Shamte, Esma na wengine wote wanaopo wanacheza na mtoto. Mtoto mdogo yule wa kumwacha, lakini wanacheza naye tu, wanapiga wanacheka na burudani kwa sababu wanajua hata tukishinda hapa kijana yupo. Unasema jana mlishinda nyumbani, sema basi mpitie laki laki hapa kwangu hapa Mbezi. Wote laki laki. Mshinda mnacheza na mtoto basi kesho mnione nikitoka hivi kwenye ziara mchukue hela. Hatari sana mambo ya pesa. Tutafute pesa ndugu yangu.
Eti fuata sabuni. Kama wewe una umuhimu wowote.
Hauna umuhimu wowote hapa. We unafanya je?
Wanasema tumewaagiza nani hapa? Nani? John njoo.
Ambaye hana umuhimu kwenye kile wewe una msaada gani? Umuhimu fuate sabuni bana.
Tufuate sabuni.
Unafuata sabuni bana. Sema mambo ni hatari sana. Mambo ya pesa.
Mambo ya pesa.
Kwa hiyo tutafute pesa bana.
Ya, cha msingi tutafute pesa.
Tutafute pesa. Tutafute pesa ya kweli.
Uncle Shamte hapa kaja akasema Tomwati Tom kaka.
Tom kaka.
Hapa naona Mama Dangote akaja akasema kaka Lion Simba.
Simba. Mtoto anampenda sana.
Hao wanampenda.
Yaani familia yule mtoto Tanasha. Tanasha wataendelea kumsifia. Yaani hata kama wanaka ugomvi kambali, ila kumsifia lazima aseme ila huyu aweza kutupa mtoto ambaye ni makini sana. Mtoto ambaye anafanana mtoto wetu, mtoto ambaye yuko hivi na hivi. Kwa hiyo wanamkubali sana Tanasha. Kwa hapo Tanasha ndio maana anajivunia yeye pia.
Kwa sasa kwamba anaonekana ana hasira sana huyu mtoto. Kashaanza kuzira bado mdogo sana. Tom kaka bwana.
Ana hasira za hatari.
Ana hasira, mkorofi.
Nataka mkorofi huyu. Mtoto nilikuwa nataka azaliwe mara kule huko ndani kule ndio hatari sana. Kukutana na watoto wenzie wa hivyo. Katoto kwa hivyo kama ka NJ kanaweza kumpiga hata.
Kana kutishia maisha.
Hivyo unajua wewe? Tata unanijua?
Unanijua mbra, unanijua mbra.
Tata unanijua? Ndio tumwagane damu labda sasa uamini. Hatari sana.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba ila Tom kaka, kwa sababu kwamba hii kwa sababu kwamba hiyo ni dalili za jeuri. Kwamba hizo ni dalili za jeuri.
Kama kwa katakuwa na jeuri.
Katakuwa na jeuri.
Kiburi juu. Kila hivi watoto au si ndio wanakuwaga bila kuchapwa watoto eti?
Ya kiburi juu.
Watoto hivyo wachapwe. Sasa mfikiri kwa mfano pale hata kalivyo kanalialia angekuwa mtoto mwingine wa kwetu huko mtaani kwetu, fimbo za kutosha. Piga kile.
Hamna bwana, hapo si ni katoto kadogo.
Wewe ndugu yangu mmoja kuona wazazi, kuna wazazi nunda. Yaani mtoto analia, akienda mtoto analia, sasa wewe akija unalia, akija piga vipimo pale, kaa pembeni. Wazazi wako moto, lakini hapo kanalia kama yai. Nani akapige pale? Nani ajitokeze anyoshe mkono na wao wa kwanza kupiga? Ndio utajua kwamba utamjua Simba ni nani.
Kwa sababu kwamba Lion mdogo ana hasira sana huyo, mbembelezeni jamani. Kwa sababu kwamba NJ kajanja haka, kwa sababu kwamba katundu kanaonekana haka katoto. Kwa sababu kwamba huyo mtoto ana hasira kama babake. Kwani Diamond ana hasira pia?
Sijawahi kumuona wenda. Wale ambao wanaishi naye watakuwa na mpaka.
Huyu hapa sasa kwamba anadeka kwa staili yake bwana. Kanacheza kama kwamba raha kucheza na mjukuu. Kwa sababu kwamba Tom Kaka anataka kucheza na shangazi yake da. He feels at home furaha too much. Kwa sababu kwamba huyo mtoto ana vituko haki. Kwa sababu kwamba anamuogopa Yuda. Hataki amsogelee.
Yuda kazini.
Kwa sababu kwamba mapenzi haya ya watoto watatu tu tena wa nje ya nchi. Sijui huyu wa kwetu Tanzania anafeli wapi jamani. Kwamba mapenzi haya yote ni kwa watoto watatu tu tena wa nje
Wale watatu tu wa nchi za nje. Je, huyu mmoja huyu kipi kinachofanya asipendwe?
wa Tanzania yetu. Do.
Hatari sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.